I'm a registered pastor katika society ya kambi ya Kenya. Kwa hiyo ukienda kwa kaseti na kwa sheria utakuta majina yangu yameandikwa Reverend Gilbert Etemesi Kombo, na nimepewa sheria ya Kenya kuhubiri Injili, kubatiza watoto, kuunganisha harusi na kuzika. Kwa hiyo hata mimi vile niko hivi niko na sheria zangu. Haleluya. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wake. Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 13. Kwa haraka sana nihubiri Injili, tupeleke mwili kwa shimo. Mambo mengine ngojee, mambo ya neti ngojeni. Mambo ya neti ngojee. Tunafuata sheria pia za kanisa. Mlango wa 14 mstari wa 13. Ufunuo mlango wake wa 14 mstari wa 13. Then I heard a voice from heaven saying to me, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labors and their works follow them."
Anasema kwamba amebarikiwa ni mtu ambaye ufa. Kwa hiyo kila mmoja aliye mahali hapa, kuna siku utaitwa maiti. Kuna siku utakuimbia wimbo. Kuna siku utapangiwa mkutano. Kuna siku utabebwa. Maandiko inasema kwamba na kila mmoja atakufa na matendo yake yatamfuata. Haleluya! Kama wewe ni mganga, matendo ya uchawi itakufuata. Kama wewe ni mwenye vita, matendo ya vita itakufuata. Kama umevuka nyoka, matendo ya kukaa na nyoka itakufuata. Kama wewe ni wa kurusha magonjwa, siku moja yale magonjwa itakufuata. Maandiko inasema ana heri anayekufa katika Bwana. Wakati Yesu anapokuja anasema amebarikiwa. Je, Jehova akirudi saa hii utaitwa aliyebarikiwa ama aliyelaaniwa? Yesu akirudi saa hii utaitwa aliyekubalika ama aliyekataliwa? Kiburi hainanga mahali pa kukupeleka. Ninaona kuna wenzangu ambao wanakaa kama pasa, wanakaa kama pasa. Nikusaidie jioni ya leo, kukuwa pasa ni kuelekeza watu katika njia zinazofaa. Kukuwa pasa haimaanishi kwamba ni kuwa na kanisa lako, inamaanisha kwamba unatembea kwenye matendo ambaye italeta utukufu kwa Jehova. Siku moja matendo itakufuata. Unapokonganisha watu, matendo itakufuata. Unapodharau wengine, matendo itakufuata. Unapoongelesha wengine vibaya, matendo itakufuata. Ukiwa na mila zako, matendo ya mila itakufuata. Ukiona ukora wako, matendo ya ukora itakufuata. Ukiona uongo wako itakufuata. Kuna vitu lazima siku ya mwisho itafuata watu. Unaweza yaficha leo, lakini baada ya kukufa itakufuata. Utajiita muungwana leo, lakini baada ya kukufa yatakufuata. Utajificha kanisani ndio, lakini baada ya kukufa haya matendo yatakufuata. Yatakufuata. Watu utatafuta marafiki wa kuondoa kwa hiyo matendo, utatafuta majirani wafunike, hawataweza kufunika. Utatafuta mzazi akutolee hesabu ya maisha yako, hataweza. Inatangaza jioni ya leo, kuna siku moja utalala, mama utalala, mzee utalala, utawacha mali, utawacha nyumba, utawacha jamii, utalala. Kuna siku utalala. Uwa umesoma utalala, uwa hujasoma utalala, uwa muungwana utalala, uwa mtoto utalala.
Mzee, utalala. Hiyo siku inakuja, utatafuta sinema ikose kuonekana, hautaweza kuficha sinema. Hiyo sinema watu wataiona. Kile ulifanya kwa matanga, sinema itaonyesha. Ile ulifanya wenzako, sinema itaonyesha. Madharau uliodharau wengine, sinema itaonyesha. Hautaweza kufuta hiyo data ya mbinguni itaonyesha.
Wanaume shughulikieni mambo.
Biblia inasema ukishakufa hauna heshima nyingine. Heshima nzuri ni matendo. Watu watakapoanza kutoa ushuhuda kuhusu maisha yako, watatoa ushuhuda wa aina gani? Watakapoanza kunena juu ya maisha yako, utanena juu yako ulitenda nini? Mama, hiyo siku watu watasema juu yako. Mchana wa leo, kabla hiyo siku haijafika, tengeneza maisha yako, tengeneza uhusiano wako na Jehova, tengeneza maisha yako na Baba, ili matendo yako siku hiyo itakapokufuata ikupeleke mbinguni. Ni matendo itakupeleka mbinguni, sio cheo, sio masomo, ni matendo, sio kujua, ni matendo, sio miaka, ni matendo, sio ukoo, ni matendo, sio ukaparasi, ni matendo, sio Ukikuyu, ni matendo, sio ukoo Mjaluo, ni matendo. Je, matendo yako yatakufuata.
Haleluya. Niliambia watu mimi hivi. Mimi kama kuna kitu siogopangi ni kukufa. Na naambianga watu hivi, mimi hubiri siku moja kwa siku moja. Sijuangi mambo ya kesho. Najua kuishi siku moja. Na najua kuhubiri siku moja.
Hata leo ukinipika mawe nakwambia ukweli wa mambo, unaweza nidharau saa hii, lakini hiyo kitabu ya madharau itafunuliwa. Unaweza dharau mtu saa hii, lakini hiyo kitabu ya matendo itafunuliwa.
Kuna wimbo inaimba hivi. Isayoni yakola. Oh, Isayoni yakola. Inyanga umushahidi.
Utatafuta mshahidi, utatafuta shahidi akusaidie, hautapata mshahidi. Utatafuta advocate hata kusaidia. Nisaidia wazazi wenzangu ambao ni wa kutoka kule kwa dada yetu ambaye amelala, niwasaidie kama mchungaji aliyepakwa mafuta ya Baba, nikusaidie, nikuharibu kizazi chako na haribu.
Unaweza panda mbegu leo ikosa kuzaa leo, lakini baada ya miaka kadhaa inazaa. Upande maharagwe, muda ya maharagwe kumea, itamea na itazaa. Upande avocado, siku moja itakuwa kubwa, itazaa. Na kile mtu apandacho ndicho avunacho. Niwasaidie tena, kama kuna laana ni ngumu kuitoa, ni laana ya kudharau madhabahu. Dharau jirani yako. Maandiko inasema kwamba unapokosana na Mungu, hauna mtu ambaye ataenda mbele zako akutetee mbele za Baba. Dharau pengine chief, dharau pengine yule hata president, lakini usiwahi dharau neno la Mungu. Kiburi haipelekangi mtu mahali. Tumezaa hata sisi, Hawa wamezaa. Haleluya. Kama umezaa, patia mwenzako high five. Halo. Mama zangu mko hapa. Weka mkono kwa tumbo yako. Sema
Kizazi changu kitabarikiwa. Kizazi changu hakitaishi kwa dhambi. Kizazi changu hakitakuwa na kikwazo dunia hii. Pigia Bwana makofi mazuri.
Jona, tumehubiri nawe Injili. Nikusaidie kama baba yako. Laana ya mwanadamu awezaye kuitoa ni Mungu.
Maandiko inasema laana bila kisababu
haishiki mtu.
Haleluya. Wabebe udongo, wakate nguo. Laana ambayo haina hatia haishikangi mtu. Wakipika headstand zao, wainue miguu zao juu, wakisema itaendelea. Wakimaliza kuinua miguu yao juu, sisi tunainua macho juu. Wakimaliza kufanya cartwheel zao, sisi tunainua macho juu na kutangaza, Baba, hatuna hatia na mwanadamu yeyote. Wewe Bwana ndio unajua kukata kesi, wewe unajua kubariki unayebariki, na unajua yule unayetoa. Ikikupendeza kuita mtu, hakuna mtu anaweza kataza, na hakuna mtu atasimama kati ya Mungu na mwanadamu akataze Mungu.
Bwana atukuzwe. Naambianga washirika hivi, mimi ni mtu kati ya wale walikataa. Ukinipika mawe saa hii, unafikiria nimekufa, nakuwa transformed into another body. Hii mwili ikiisha, kuna mwili ingine iko kwa Baba. Kuna mwili ingine iko kwa Baba. Hii mwili iko na maovu, hii
iko na dhambi. Hata mimi nangojea siku kana ambayo Baba ataniita nitoke kwa hii mwili, nitoke kwa hii mavumbi, nitoke kwa hii hali niko ndani. Anasema na yeye atapumzishwa katika taabu. Anasema matendo yake itamfuata na atapumzishwa katika taabu. Ninakuambia mchana wa leo, Bwana akupumzishe, uitwe aliyebarikiwa. Maandiko inasema siku hiyo hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na machungu, hakutakuwa na kulazwa hospitali, hakutakuwa na kumeza madawa. Hiyo siku ni kuimba wimbo haleluya mbinguni, maana huko ndo tunaenda. Hata ukijilinda na madawa, siku moja utaenda. Hata utafuta wachawi, siku moja utaenda. Hata ujikinge na meherisi, siku moja utaenda. Hata ujikinge na madawa, siku moja utaenda mama, siku moja utaenda. Ikifika siku hiyo, ukiitwa rejesa, utaenda.
Uliza mwenzako, siku hii ikifika ukienda utaenda wapi? Hiyo siku ikifika utaenda wapi? Tunapenda hii mwili, chief. Tunapenda hizi mili. Zinatudanganya. Hii mili inatudanganya. Iko kwao. Hii iko kwao. Ilishafika. Iko kwa starehe. Hata ukisema unataka kufa inasikanga uchungu sana. Hata Yesu mwenyewe alisema roho inapenda. Kumbe mnajua maandiko. Jipigie makofi mazuri.
Kuna siku na roho inapenda iende,
mwili inakuambia nataka nikule kuku.
Roho inakuambia nataka kwenda,
mwili inakuambia sijanunua kitenge.
Unasema roho inakuambia twende,
mwili inakuambia unajua nini, hujaoleka.
Roho inakuambia nataka kwenda. Unasikia mwili inakuambia kwamba hauna wajukuu. Roho inakuambia twende. Sijanunua gari. Twende. Ndakulekha koko mama wanje tawe. Ndakulekha koko kukhu tawe. Bana bandi ndakhatsia butswa nesho kulekha kukhu wanje. Ndakhatsia butswa nesho kulekha khoza wanje. Mpaka engulisha khoza. Engulisha kukhu, engulisha khoza, mana khandi engulisha khomwiwa. Yani ulindanga okulisha amera khotsie. Lekha khuboleko inyanga ya Nyasaye niyekha nakhulanga kata noshili khukulekha amera olasia, obe omusumba olasia, obe webula olasia, obe warula mulukhasi olasia, obe wayanzwa olasia, obe kulipendwa olasia, obe omukhasi wa khataru olasia, obe wayila bakhasi barano olisia, olisia, boro washo olisia.
Halo. Katoba musumba. Inyanga lyakhola. Shobora khu Nyasaye mtoto papa eshiri khwibula tawe. Linda khundibula omwana khenzie. Kata basakhulu bekhala asi bakhuyabire bakhufuma miyasi. Balikholesha khurera shilamo munzu. Watsia. Khandi otsile obusumba bubwo. Khandi eroho yobusumba shitirekho abandu bandi ta.
Mama, ochendanga nolama abana babandu shichira oli mukumba, shibalibo bakhulomba obe omukumba tawe. Kalukha khu Nyasaye obore papa mbesi abana. Ochenda nemisala munwa buli wobira lole omwana womundu omutupile ebikhokho. Lekha khubore inyanga lero, inyanga isanga ebikhokho bilia shibilitila omundu undi tawe, byakhakalusha munda mumwo.
Nimetaka nikuhubirie kidogo kidogo kwa sababu hii sauti pengine umeikosa kuisikia. Nimehubiri Mulembe kwa miaka. Huyu unaona huyu. Kwa hiyo aje nikusaidie mapema. Nimehubiri Mulembe na mmenisikiza mara mingi sana. Sikianga Mulembe FM. Huyu ndiye anaitwa Pastor Gilbert Temesi Kombo. Mnasikianga tu kwa redio ndio? Eh, ndio huyu. Listen to me. Siku inakuja. Utatafuta rafiki akusaidie.
Hataweza kusaidia. Utapigia pasa simu, ni mteja. Utatafuta deacon, ni mteja. Utatafuta mama assembly, mama wa shitubi, umtafuta akuja akuombee. Hata wakikuimbia wimbo,
Sayo mwene lia haleluya lia. Sayo mwene ekusana litinyoyi. Sayo mwene lia haleluya. Libamba sayo mwene. Oh bana beru likurane litinyoyi. Lia sayo mwene lia haleluya lia. Sayo mwene oh likusale nyangashi sayo mwene lia. Wacha nikusaidie, utaomba mwenyewe mpaka uende kaburini. Chifu bwana, nimekupenda tu bwana. Kifo masisha inanga formula. Hainanga formula. Hata tukikuimbia nyimbo kama tumekubeba. Kunyikugenda kunzira, kunyikugenda kunzira, kunyikugenda kunzira. Ingire miguru. Oye, ingire miguru. Hey. Ingire miguru. Sasa mtu anakosa kucheza ngoma vizuri, unasikia mama anasema, "Mwana hivi kuba ngoma mrai." Okubani kidindi. Kuba kidindi mrai. Ndo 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 ndo. Abateule bongere, abalokole bongere, abalokole. Ingire mwikulu, oye, kwingire mwikulu. Hey. Alafu pasa anasimama anasema tusome maandiko. Hata tukikusomea maandiko 20 na matendo yako ni mbaya, haikutoi jehanamu.
Bado utaenda tu jehanamu huko. Kwa hiyo kabla siku hiyo haijafika,
fanya uamuzi wako kutembea na Bwana,
kutembea na Jehova, utengeneza matendo yako na yeye, na itakuwa ya baraka maishani mwako. Haleluya. Patia Bwana makofi mazuri.
Simama kwa miguu zako. Mimi sihubiringi mahubiri marefu maana mimi ni mfupi.